Sasa hapo kidogo inatia wasiwasi, eh? Sasa tuendelee.
Mm.
Wallahi.
Naona
Ikawa sasa Mwalimu karudi kwenye kiti.
umeni
Tano akafanya maandamano na mkutano mkubwa sana Jangwani. Lazima watu waamini kwa serikali imerudi, Nyerere karudi madarakani na serikali ipo. Eh? Sasa hapo washakuja wanajeshi wa Royal Marines wale. Unajua hawa wakae mbali na sisi. Ukitoka hapo tu ukipita tu kilomita 200 huko, maili 200 sijui hapo, manuari zipo zina vijana tu pale. Walikuwa kama wanasubiri. Walikuja ndo wakawanyang'anya silaha askari wetu. Tena mmoja katika wale askari ambaye alipewa cheo na wenzake, Elisha Kavana kafariki wiki iliyopita. Nadhani umeona katika mitandao. Ipo, amefariki wiki kama mbili zilizopita Elisha Kavana.
Ah, Kavana alikuwepo hai?
Alikuwa hai, hata mimi nimeshangaa alikuwa hai.
Alikuwa basi
Alikuwa ya Chang'ombe, kishi cha ng'ombe.
Chang'ombe baba.
Ulikuwa unataka kumu-interview, kumhoji.
Ah, alikuwa ni mtu kwa sababu
Basi umeikosa hiyo. Lakini nadhani hakuna zungumza, hakutaka kuzungumza na watu kwa sababu hakuna mtu alimhoji, siku zote zimekaa kimya.
ya kuzungumza.
Baada ya sekeseke lile bwana, nani utataka tena bwana wewe kuhojiwa nini, utafuta balaa bwana. Ile mwalimu alisema ile fedhea, hii ni fedhea.
Alikuwa amezeeka, wangemwacha.
Sisi Waingereza hapa tumewatoa kwa vigelegele bwana waondoka. Leo tunawaita waje wawanyang'anye silaha askari zetu.
Ah.
Sijapata kuona fedhea kama hii. Sasa ulipokuja hapa wakanyang'anya silaha. Na askari wetu si wajinga. Walikuwa wanajua manuari za Royal Marine zile pale. Sitashuka helikopta hapa. Askari wa miamvuli hapa sisi watatuua wote sisi hawa. Wewe unaweza kupigana na jeshi la Kiingereza? Wewe una nguvu ya kugombana kupigana na risasi gani? Zile Mark 4, zile mabunduki ya Mark 4. Utapigana na Mwingereza wewe?
Mm.
Si tutafia kwa wote sisi. Kwa hiyo walinyang'anywa silaha bila matatizo yote. Askari mmoja kufa. Achukuliwa tia lock up. Tia lock up. Tia lock up. Mwalimu akazungumza. Na katika mkutano ule jambo kubwa sana ilikuwa Mwalimu alikuwa na rafiki yake, baba yake naweza kusema, Mzee Mshume Kiyate.
Kiasi.
Maarufu Mzee Mshume. Mzee Mshume alichukua kikoi, kitambi.
Mm.
Iko picha, kipenda nitakurushia.
Mm.
Akaenda kumvisha Mwalimu Nyerere kama alama ya kuambia mheshimiwa juu ya yote haya yalitokea.
Mm.
Na mwaka uliopita 63 Nyerere alikuwa amevunja baraza la wazee watano.
Mm.
Hawatakiwi kabisa kuonekana ofisi ya tano. Hakuweka kinyongo yeye, alikwenda akamvisha kilemba kile kama ishara kuwa Mwalimu, yote haya yaliyotokea, sisi tuko nyuma yako, tunakuunga mkono. Sasa ndio historia hii. Ukisoma kitabu kilichoandikwa Jeshi la Wananchi, ukisoma kitabu cha Bwimbo, kuna haya mengine ambayo mimi nimekueleza yapo. Sasa siku zote hujiuliza mimi,
Mm.
ama Mwalimu aliwaambia walinzi wake, sisi tulitayarisha mahali pa kujificha miaka mingi sana, hakuna mtu yote anajua isipokuwa mimi na Dosa. Twendeni Ruvu mkajifiche. Hii ni fikra yangu tu. Yeye mtazamaji, msikilizaji ataamua mwenyewe kwa Mwalimu alijificha wapi. Lakini naamini watu wanajua Mwalimu, kuna watu wanajua Mwalimu alijificha wapi. Lakini kwa kawaida, kama ilivyo kawaida ya historia zetu, watu wasemi kitu kingine mpaka kile ambacho mkubwa amesema. Mwalimu alisema. Mwalimu kakaa kimya na kila mtu amekaa kimya. Hata hao walikuwa wanajua mpaka tumefanya kuwa hii ni siri kubwa. Asante sana.
Asante. Ya, kwa sababu sehemu kubwa ya swali no, acha tu, labda naweza kuongea kitu, lakini ndo tunamalizia. Unajua umeni preempt maswali yangu yote, ni kama nilikupa hivi. Sasa kwa sababu pia swala la Sultani
Mimi sina kijua chikisa ndio maana.
ya ni kweli.
Kwa mfano swala la sisi hilo swala linatutatiza, yuko wapi sana
Sultani Kizwezwe, hata wewe nakutatiza. Kaitafuta nyumba yake kule, nenda kauliza watu. Lazima kama alikuwepo, kwani wanawe watakuwa hawapo? Atakuwepo, familia itakuwepo. Lakini nani amejishughulisha kwenda kutafuta hiyo?
kutafuta?
Hakuna. Hata picha humu ndani kuna picha chungu mzima, lakini Sultani Kizwezwe hana picha humu ndani.